Hi guys, natumaini mpo vizuri. Mi kwa upande wangu niko salama guys. Tunarudi leo kwa video mpya na furaha nyingi sana ya kuwa nafikiri nyewe wenyewe mnaona kwenye screen leo ninavyoongea na furaha nyingi sana maana mimi ni shabiki wa Chelsea mnajua, na tunarudi kwenye hii video kuzungumzia Chelsea mechi ya jana ambapo walicheza na hii Flumineuse from Brazil. Yeah guys, machi ilikuja kuisha 2-0. Goli zote zimefungwa na kijana mdogo sana kutoka huku huku Brazil, Joao Pedro ambaye hajapiga hata wiki moja kwenye klabu ya Chelsea, kwenye klabu yetu bingwa nzuri ya Chelsea ambapo tuliweza kumsajili kutoka Brighton and Hove Albion. Guys, mi leo na furaha nyingi, kwa kuwa na furaha niwaombeni tu guys, kwa heshima yenu muweze kwanza kusubscribe channel yangu kama huja subscribe, hebu gonga hapo subscribe and turn on notifications and upige na share. Ciao guys. Ila utafanya subscribe ukipenda, nafikiri mko watu vizuri sana mtafanya. Tuendelee na machi yetu. Machi first half imekuja kumalizika mabao mawili, bao moja. Na furaha nyingi mpaka natamani kuongezea ongezea mabao ila nisizidishe. First half imekuja kuisha bao moja bila, bao ambalo lilikuwa lilifungwa na Joao Pedro, maana nishawaambia kwamba ameweza kujipatia double kwenye machi ya jana ambapo bao mbili zote zilizopatikana kwa upande wa Chelsea ni yeye ambaye aliyezipachika ndani. Guys, mi sina mengi ya kuzungumzia ila tu cha kuwajulisha ni kwamba maana hivi leo na furaha nyingi jamani. Kwa kuwa ni fans wa mimi niko fan wa Chelsea, inasikilizika shabiki wa Chelsea napaswa niwe na furaha nyingi sana. Guys, hamwezi mkapima kipimo gani cha furaha ninacho leo, ila tuko kwenye finali na tunasubiri huu mtanange wa leo ambao utakuja kukutanisha Real Madrid from Espanya na hii Paris Saint-Germain kule kutoka Ufaransa ambapo watakuja kucheza demi-final aujourd'hui kwa siku ya leo. Mi eti aujourd'hui hamtaelewa, aujourd'hui ni Kifaransa, ila najua wengi mnaelewa. Ya si tusubiri tu, tunakaa mkao wa kula, tunasubiri fainali. Tutacheza na klabu gani? Tunacheza na Real Madrid au tunacheza na Paris Saint-Germain? Ila tu ninachotaka kuwaambia tu ni kwamba tutashinda na tutaweza kutoa hili kombe la dunia la maclubs. Ya sisi ndo tutatoa hili kombe, sisi ndo tutalipeleka kwenye fainali. Yeah, guys, mimi sina mengi ya kuzungumzia ila tu huyu Joao Pedro amekuwa na performance nzuri sana kwenye mechi ya jana. Mi niweze kuwaambia tu guys, nimependa namna huyu mtoto aliweza kujipresent kwenye mechi yake ya kwanza demi final, unakuja unaweka double. Ila mimi sikuelewa kwa nini Enzo Maresca amemtoa, kwa nini ame make him out, eh? Hauna ruksa ya kumtoa mtu ashajishindia double, mwache atafute, anaweza akafunga bao tatu na akajishindia hat trick. Mwache mtoto ajishindie hat trick, atoke na ball. Unajua hii ni demi final, semi final mtu anapaswa aandike kwenye historia yake. Hii ni historia anayoandika mtoto, mwache amake hat trick. Hii itaandikwa kwenye historia, ila na hamna shida, tumeweza kushinda mabao mawili. Estamos muy contento. Tuna furaha nyingi sana. Hiyo ni lugha ya Kiespanyol ambayo nilikuwa nimepitia. Guys, wengine mchezaji wa kuzungumzia Caicedo. Yuko vizuri sana Caicedo. Kama unaweza ukanambia wachezaji ambao wanacheza kwenye namba 6 watatu wa kwanza wazuri, Caicedo yumo. Watatu wa kwanza wazuri, iwe Uingereza iwe dunia nzima, Caicedo yumo. Caicedo yumo.
Guys, performance ya Caicedo mi ilinishangaza sana na ilinifurahisha sana guys. Nisizungumzie tu mengi tu, ila tuko kwenye fainali, tunafurahi sana, tunasubiri kwenye huu mtanange wa leo utatukutanisha na nani hivi? Ni Paris Saint-Germain, Real Madrid, ila tutawafua tu ambao tutacheza nao wote. Yeah guys, ila nimekuwa nimesahau tuna goalkeeper. Jamani, kama Chelsea ina kitu cha kuchange kwa haraka haraka ni goalkeeper. Au goalkeeper ni wa ana maskendo yake jamani. Huu goalkeeper mimi simuamini kabisa. Yani kama kuna kitu tunakikosa, goalkeeper. Guys, mimi nisizungumze mengi tu, ila kingine kitu mimi nacho naweza nikasema kama shabiki wa Chelsea, kama mpenzi wa football kwa general, na huu kocha mimi simuamini. Enzo Maresca. Hii Chelsea sio kwamba inafunga eti ina kocha mzuri. Hapana, mimi kivyangu ninavyoona tunafunga tu, ni wachezaji wanajitoa mwanga wanacheza, ila kocha mimi sidhani kwamba ana impact kubwa. Na no, hana impact kubwa kihivyo. Mimi siamini jinsi gani utaenda kumtoa Joao Pedro na kumtia eti Jackson. Jamani, ila tu kizuri ni ya kwamba tumefunga. Sina mengi ya kuzungumzia. Mi niseme tu tukutane kwenye final ambapo tutacheza dhidi ya Real Madrid au Paris Saint-Germain. Tutajua kwa usiku wa leo. Chao chao guys, mi nawapenda sana. Usisahau kuweka emoji ya moto ya kunionyesha kwamba umefanya jitihada za kumaliza video yote, ya kunionyesha kama wewe ni mtu wangu wa moyoni, mtu wangu wa hapa. Yeah, guys, na usisahau tena kusubscribe, na wakumbusha sana maana ni kitu cha muhimu. Msisahau kusubscribe. Mimi nawapenda sana guys.